Mchanganyiko migomba na mapapai. Hapa tayari papai zimeiva, papai za kisasa. Angalieni mzigo huu hapa. Huu mpapai umenusurika kuvunjika kwa sababu ya papai. Una miaka 3 bado unaenda juu. Mtu asiwadanganye, oh, mpapai wa kisasa unauzalia chini hapa, ukizaa mwaka mmoja umeng'oa. Ni uongo. Angalia mzigo huko juu. Angalia namba 2 kule. Angalia vitu kule. Mzigo unatoka kwa hasira na bado labda mimi niamue kukata tu kwa kupata shida ya kuvuna. Hapo nafikiri mmenielewa kwamba migomba unaweza ukachanganya na mazao mengine wala havizuiliani, kwa sababu mizizi ya mpapai ni mizizi fumwale, sio hifadhi. Haihifadhi chochote, yenyewe ni kupandisha maji, afu na mpapai ni bomba tu, hamna nyama ndani. Kwa hiyo kumejaa upepo na maji. Lakini mgomba unahifadhi maji na kupandisha maji na matunda yanapandishwa juu. Lakini ndani ya mgomba ni machege tu afu yamejaa maji. Ndio maana hii inakuwa inastahimili nini? Ukame. Naweza ukapuputika majani yote, lakini mvua ikinyesha machipukizi yanafanya nini? Yanatoka. Nafikiri umenielewa mtazamaji. Ndugu mtazamaji, watu wanajiuliza hizi mbegu sisi tunazipata vipi? Mimi hapa nina uwezo wa kupata mbegu zangu za kisasa. Lakini mbegu zangu nitakazozipata hapa sio kule juu. Mimi napata hapa kwenye hili shina. Hapa ndo tunapata F2. F2 hii itakuwa ni Malkia F1, lakini nitapata Malkia F2. Na mimi naweza nikaipa jina langu kwa jinsi nitakavyozalisha. Ninachokifanya ni vipi hapa? Nakuja na kisu na pachimba chimba hapa. Nikishapa chimba chimba, lakini huku sitoi chochote. Na chimba hapo, unaona konyo nilikuwa nishaliandaa. Nikishapa chimba hapa, naweka kiriba changu hapa cha plastiki. Alafu nakuja nakifungia huku nyuma hivi. Kishafunga hapa. Umeona udongo wenye rutuba. Najaza udongo hapa. Najaza udongo hapa. Namna hii. Nachukua udongo wangu hapa, naweka wenye rutuba. Hapa hapa nafungia vizuri kila siku asubuhi na jioni na mwaga maji hapa. Sasa hapa nilipopachimba patatoa mizizi. Ile mizizi inakuja kwa kasi kwa sababu udongo una rutuba, afu na mwaga maji, afu kuna hewa ya kutosha juu. Mizizi mingine itapenya humu. Ikishapenya hii na kuanyua sasa hii. Na mizizi yake na kiriba chake. Naenda nacho hiki. Twende huko chini. Baada ya kuhamisha kule kwenye shina mama, unakuja kujitegemea, umeshakuwa yatima huu. Na upanda na mizizi yake kama ndo nilivyoupanda huu hapa. Huu hapa ndo kama huu hapa. Ndo maana unaona uzaaji wake ni hafifu, lakini mimi ninachokitaka ni mbegu kutoka humu nipate kizazi cha ngapi? Cha pili. Kwa hiyo unakuwa kama huu hapa. Lakini uzaaji wake unakuwa ni shida kwa sababu mizizi yake sio ya kuzaliwa nayo. Kwa hiyo mimi nabembeleza hizi papai sasa. Huu hapa ndo huu hapa sasa. Huu unaweka pembeni baada ya kukua. Kwa hiyo ikishakuwa hii, hizi papai zake mbegu za ndani hizi ni F2. Hapa hamna cha kupotea, sio dume, sio jike wala sio jinsia zote. Nazianika. Nilizozipata hapa sasa ndio kitu nimekuja kukipata hapa. Angalia mzigo. Unaona mzigo niliozalisha? Angalia. Kuliko original yenyewe. Mpapai umepandwa mwezi wa ngapi? Wa 10. Wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, huu mwezi wa tatu. Cheki kitu hiki. Sasa hiki kitu na chenyewe kitatoa vitu, ndo mbegu. Ila sasa bado tunafanya utafiti. Ni jinsi gani hawa watu wa vyuo kama WASUA wanavyozikausha mbegu. Mimi utaalamu wangu nazikausha kwa muda wa wiki 2. Lakini baada hapo na mimi nitajua jinsi ya kuzikausha kwa muda wa mwaka mzima. Wao si wana akili kama sisi. Kwa hizi ndo F2. Kizazi cha pili. Ule ni uzazi wa kwanza, huu uzazi wa pili nilioutoa mle baada ya kuhamisha. Kwa hiyo naiangalia kwa nguvu zote tuendelee kupata mbegu zilizo bora za kisasa. Hizi mbegu tunazo sasa. Mtu akitaka mbegu ajitokeze, tutamwandalia miche ya kisasa, tunamletea mahali alipo. Akitaka darasa tunamfundisha, kama akitaka miche ya migomba ya kisasa, mipapai mifupi. Kwa ufupi ni kwamba tumeanzisha shamba darasa.
Haijalishi una umri wa miaka gani, we ni mstaafu, mwanajeshi, tuna shamba letu. Namba zetu ni 0715 870 840 au 0786 870 840. Tunakuelekeza jinsi ya kulima, kulitibu shamba, kupanda, kupalilia na kutibu mpaka kuvuna. Kwa muda wa mwaka mzima sisi huwa hatuchoki na mbegu zinapatikana, sisi tunazalisha mbegu zetu. Hivi kweli mtu atatoka hapa? Karibuni sana, tufanye kazi. Sikalie kijiweni kwamba oh, vyuma havijaka, umejikaza mwenyewe, hakuna anayeniroga mimi. Hamna anayeniroga, uchawi wako mwenyewe. Mchawi wewe ni mwewe mwenyewe tu. Na kazi inapigwa. Mi kama hata kama sina mboga, nikichukua papai zangu tatu nikipeleka sokoni pale au dukani, oya, nipe papai, nipe sukari kilo 2, chukua papai, napata na familia inafanya nini? Inakula. Lakini malengo sio kupata sukari tu. Na si tuendeshe magorofa mazuri, tunatoka tu. Tunatoka. Ina maana fikiria una miche kama 500 ya migomba. Kila mgomba unatoa ndizi moja ambayo ninaiuza shilingi ngapi? Mimi ndizi yangu huwa ni 30,000 hapa. Ndizi yangu moja. Papai moja hili naliuza shilingi 2,000 mpaka 3,000. Sasa jiulize, miche 100 ya mipapai, kila mche unatoa papai 100. Alafu nauza 2,000 mbili. Mimi ni maskini? Mimi sio maskini bwana. Mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, mimi ni tajiri. Kwa hiyo nawakaribisha watazamaji, mje mfundishwe, mnunue miche, tupige kazi. Mipapai inalipa. Kwa ufupi nataka kuongezea kwa vijana ambao wamefungwa ufahamu, wafikiri labda kufanya kazi kwa muhindi ndo kutoka. Hapana. Kilimo kinalipa, matembele yanalipa, matunda yanalipa, migomba inalipa. Nataka kuambia ulimwengu wa viwanda inawezekana kupitia kilimo, kwa sababu hizi papai zitasindikwa, mbegu zitatengenezwa vidonge, maganda haya ya juu yanakuwa ni chakula cha wanyama, hii nyama ya ndani inakuwa ni lishe, inakuwa ni fruti viwandani. Ulimwengu wa viwanda tunaweza. Mimi ndo navuna hapo. Mtoto mdogo kama huyu anazaa mzigo kama huu hapa. Hebu cheki. Umeona mzigo huu? Hapa buku 3, buku 2, buku 5 tayari siku imeenda. Sikai kijiweni kizembezembe. Wakawa vijiweni wanakalia kuangalia wanaopita nani ana mwili mnene nyuma kajaliwa. Aliyejaliwa ni sisi bwana, angalia kazi nimejaliwa mimi. Sio wale wanaopita wana mili tu, mili inalishwa inatunzwa, au sio bwana? Hatari. Kwa ufupi ni kwamba mzigo tuliochuma sasa hivi ndio huu hapa. Utafikiri kuna mtu alikuja akaweka sukari chini ukanyonya, bwana ni matamu. Hebu angalia rangi. Yaani hata kama wewe una kitafunio, wewe unachinja unaweka mezani na chai, bila chai tena chai yenyewe usiweke sukari. Tayari magonjwa ya pressure, wale wanaume ambao wanapenda kuzunguka uwanja mara tatu, yani wamefanikiwa hapa. Yaani ni hatari. Alafu mbegu zake sasa hizi zinakuwa ni tiba ya kisukari, chakula kukilainisha, ugonjwa wa ini, yani ni bonge la tunda kwa matunda yote hii linasimamia show. Mimi sina tatizo la digestion, maana hili ni linalainisha mmeng'enyo wa chakula, kwa kizungu digestion. Kwa hiyo mimi niko fresh, napenda kutafuna tu kama muhogo mbichi. Sikia? Yaani sukari yake ni 78%. Ni nzuri sana. Karibuni tulime papai, linalipa kwa kula, biashara na kadhalika. Karibuni sana.